Kanisa la EAGT Kalvari Kongowe lililopo mkoani Pwani limefanya maandamano ya amani katika kuadhimisha siku ya wanawake wa kanisa hilo WWI, ambapo wito umetolewa kwa serikali kuongeza nguvu kupambana na ukatili wa kijinsia ikiwemo vitendo vya mauaji. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuhitimishwa kwa maandamano hayo ambayo yameanzia stendi ya Kongowe mpaka kanisani kwao, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Privatus Kakweche amesema wanawake ni nguzo muhimu kwa kanisa, huku akipinga unyanyasaji kwa wanawake. Aidha, kwa upande wake BI Stela Aidan Mabuga ambaye ni mama askofu wa Aidan Mabuga amesema serikali inapaswa kuangalia kwa mapana vitendo vya ukatili ambavyo wanawake wamekuwa wakifanyiwa, kwani wao ndio watu ambao wanatumainiwa na watu wengi, hivyo hawana budi kuchukua hatua za haraka ili kutokomeza vitendo hivyo.
Kwamba kuhamasisha wanawake kwa ajili ya malezi au lezi au uangalizi wa familia, kwani familia nyingi zimekuwa na mmomonyoko wa maadili, wanatoka kutoka chini, yaani mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo anavyokuwa, anavyokosa malezi bora ya mama, mtoto huyu baadaye anaenda kupata malezi nje ya wazazi. Kwa hiyo utakuta kule anachoenda kipokea ni kingine kabisa. Kwa hiyo utakuta mtoto sasa anajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye ubakaji, uporaji na hata utoro shuleni, na kingine, wengine wanakuwa ni rahisi kushawishiwa na kuingia kwenye dimbwi hili ambalo sasa hivi limeshamili la ushoga. Kwa hiyo kama wanawake wa EAGT Kalvari wameona vema wakusanye wanawake wenzao pamoja na wanaume pia, tuweko pamoja ili kuweza kusikiliza ibada ya leo, tuweze kupata ujumbe kwa habari ya malezi bora ya familia. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba mimi sio msemaji sana, lakini wako wasemaji ambao wenyewe wanawake. Mimi kama mchungaji nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika kanisa hili la EAGT Kalvari Kongowe, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kwa kweli mauaji yanayotokea yanasikitisha sana. Mfano juzi tumesikia mauaji ya kule Bukoba, yule mtoto ambaye ameuawa. Lakini nimekuja kuchoka kabisa kama mwanamke nilipoona kwamba wale ambao wamekamatwa miongoni mwao wanaitwa kama watumishi wa Mungu. Moyo wangu ulisuka sana. Ninachoweza kuzungumza, serikali inapotoa vile vibali vya kuanzisha madhehebu, mchungaji anaposema nasikia wito nataka kwenda kuchunga, au mimi ni padri au ni vyovyote, huyo mtu kabla hajapewa usajili wamchunguze vizuri na wajithibitishe kwamba huyu mtu ana wito, kwa sababu kama mtu ni mtumishi wa Mungu hawezi kushiriki tukio kama lile. Kwa hiyo kilio chetu sisi kama wanawake, tunaomba serikali iwachunguze vizuri hawa wanaojiita watumishi wa Mungu. Na mimi kama mwanamke ninapiga kelele, haki itendeke kwa ile tukio lililofanyika kule Bukoba, haki itendeke ili jambo liweze kukaa sawa.
Fiwe. Kwa majina yangu naitwa Iris Lucas Ilapa, ni Mrs. Leo hapa kanisani kwetu EAGT Kalvari Kongowe tuna tukio kubwa ambalo wanawake tumeliandaa kwa ajili ya kumtia moyo mchungaji wetu. Tumeandaa mambo mazuri pia kama wengine walivyokuwepo tokea mwanzo. Tumeanza na maandamano kutoka kule serikali za mitaa mpaka hapa kanisani, na sasa ni ibada nzuri ambayo itakuwepo mahali hapa, na baada ya ibada pia tumeandaa chakula kizuri kwa ajili ya watu wote ambao watakuwa wamefika mahali hapa siku ya leo. Wito wetu kwa kweli, kilichotufanya na kinachotuvuta kufanya hili, tunataka tumtie moyo mchungaji wetu, kwa sababu kazi ya Mungu sio kazi rahisi, ni kazi ngumu ambayo inahitaji wawepo watu wa kukutia moyo na kukuombea. Wamama wa mahali hapa tumesimama kwa ajili ya kumwombea baba yetu na kuendelea kumtia moyo katika nyanja mbalimbali, lakini pia tunahamasisha wanawake wenzetu waokoke, wamche Bwana, kwa sababu huko nje kuna mambo mengi sana. Tofauti na wokovu hakuna kitu chochote, ila ndani ya Yesu ndipo kuna ushindi mkuu. Ndio maana tunatamani wamama wote, wanawake wote wamjue Yesu wote, kila mtu akisimama kwa zamu yake na kwa nafasi yake, mambo mengi katika ulimwengu wa mwili huko Mambo ya mmomonyoko wa maadili yataondoka, kwa sababu sisi ndio walinzi wa waume zetu, lakini pia ni walinzi wa familia zetu. Amen.
Kwa majina naitwa Stelatus Cyprian, ni mshirika wa EAGT Calvary Kongowe, na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa neema ya wanawake wa mahali hapa ambao wamekusanyika na kuweka siku maalum ya kumtegemeza mchungaji wetu. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu wanawake wamejua nafasi yao, kama Biblia inavyosema katika Korinto wa kwanza sura ya 12 kwamba kanisa ni kama mwili wa mmoja ambapo na viungo mbalimbali, na katika viungo hivyo moja hapo ni wanawake, na ambao wanawake hawa wameona kwamba ni vema sasa wakae na kumtegemeza mchungaji kama sehemu ya uwajibikaji wao. Na kama tunavyofahamu, mwanamke ana kazi nyingi katika familia, ni kiungo muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke akimjua Mungu na akamcha Mungu, anakuwa anaenda kuikomboa jamii nzima. Kwa hiyo ni furaha kweli kwa kanisa letu siku ya leo ambapo tunaenda kusherehekea siku hii ambapo wanawake wamehamasishana, wamekusanyana, wameweka juhudi ili kumtegemeza mchungaji. Lakini pamoja na hayo, ni mwaliko kwa wanawake wote ambao bado hawajampokea Kristo, wampokee Kristo ili waweze kuona raha iliyoko ndani ya Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Na mtazamaji, ni maandamano ambayo umeyashuhudia katika kile kikubwa ambacho kimefanyika mkoani Pwani Kongowe, kubwa zaidi kuonyesha mwanamke na nafasi gani katika taifa la Tanzania. Hii ni Costa TV. Endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali. Usiache kabisa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.